بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب استحباب طيب الكلام وطلاقة الوجه عند اللقاء. هو MLANGO wa 88 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب استحباب طيب الكلام، mlango unaozungumzia kupendeza mtu kuzungumza maneno mazuri, wa talaqati alwajhi inda liqa, na kuwa na uso wa bashasha anapokutana na mwingine. Ni katika sunna kuzungumza maneno mazuri na kuwa na bashasha unapokutana na ndugu yako. Na hii ni adab miongoni mwa adabu tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukumbuke kwamba tuko kwenye kitabu al-adab. Kwa hiyo milango inayokuja chini ya kitabu hiki inazungumzia masala ya adab za kisheria katika zile zilizopo kwenye aya, kadhalika maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala: wakhfid janahaka lilmu'minin. وقال تعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الآيات. آية kwanza katika suratul Hijri aya ya 88, wakhfid janahaka lilmu'minin. Na aya hii tulishaisoma kwenye baadhi ya milango iliyotangulia, na maana yake kwa mukhtasar, wakhfid janahaka ay layyin janibaka, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, lilmu'minina, kwa waumini wenzako. Tawadha lilmu'minin, kun mutawadhi'an lahum, kuwa mnyenyekevu na mpole kwa waumini. Na upole na unyenyekevu ni katika tabia njema tulizofundishwa na Uislamu. Lakini munasabatu al-aya lilbab, mnasaba wa aya hii na mlango. Aya inazungumzia at-tawadhu, wakhfid janahaka lilmu'minin. Munasaba wake uko wapi? Yule ambaye ananyenyekea kwa waumini wenzake, la shaka atakuwa anazungumza nao maneno mazuri, kwa sababu aliyekosa unyenyekevu inawezekana ikawa ni sababu ya kiburi hata katika mazungumzo yake, akazungumza na watu mazungumzo ya kiburi yasiyo na adabu. Lakini almutawadhi, la shaka katika yale yanayoashiria kwamba mtu ana tawadhu ni pamoja na maneno mazuri. Lakini kadhalika katika yale yanayoashiria tawadhu ni ile bashasha ambayo mtu anakuwa nayo pale anapokutana na nduguye. Maana siku zote asiye mnyenyekevu hawezi akatabasamu mbele ya yule ambaye anamdharau, anamuona si lolote si chochote. Kwa hiyo aya hii ina munasaba kwa sababu atakayekuwa mutawadhi la shaka annahu yutayibu kalamihi wa yabushu عند اللقاء. وقال تعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، آل عمران. كذلك aya hii ilishatangulia kwenye baadhi ya milango na maana yake kwa mukhtasar, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ay law kunta anifan, law ungelikuwa mkali, ghalidha alqalbi, qasi alqalbi, una moyo mgumu. Haya anaambiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lam faddu min hawlik, watu wengi hukimbia. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa ni layyin aljanib, layyin alqalb, hakuwa na tabia ngumu, hakuwa na moyo mgumu, anaishi na watu billati hi ahsan. Na la shaka yule ambaye hatakuwa fadh ghalidh alqalb, la shaka atakuwa na maneno mazuri, kadhalika ana uwezo wa kutabasamu pale anapokutana na ndugu yake. Wa fil babi ahadith wa minha qala an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ittaqu an-nara walau bishiqqi tamratin faman lam yajid fabikalimatin tayyiba. Hii ni hadithi ya kwanza katika mlango huu, sawa na hadithi ya 693. Maana wekeni baina yenu na moto kizuizi, sababu taqwa maana yake alwiqaya. Wekeni baina yenu na moto kizuizi, na vizuizi ni vingi, bimaana fanyeni mambo ya kheri yatakayokuwa ni kinga baina yenu na moto. Ndiyo maana haya maneno ittaqun nara, uogopeni moto. Kusema tu unaogopa moto haitoshi, yani lazima ufasiri hayo unayoyasema katika matendo, bimaana unafanya matendo ambayo huenda ikawa ni sababu ya kukuzuia kuingia katika moto. Hapa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akataja baadhi ya amali ambazo ni wiqaya, ni kinga inayomzuia mtu kuingia motoni. Ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, walau kwa kutoa sadaka ya ubale wa tende. Walau bishiqqi tamratin, walau kwa kutoa sadaka ya nusu tende, yani walau an tatasaddaqu bishiqqi tamra, walau kwa kutoa sadaka ya upande wa tende. Shiqqu yani ni juz'u shay au nisfuhu, kipande cha tende au nusu ya tende, ndio anaita shiq. Maana yake yani fanyeni sababu za kukuokoeni na moto, hata ikiwa hiyo sababu ni ndogo, madamu iko kwenye uwezo wako fanya. Qala faman lam yajid, yule ambaye hatapata cha kutoa sadaka, fabikalimatin tayyiba, basi azungumze maneno mazuri, yani ajikinge na moto kwa kuzungumza maneno mazuri. Taban alkalimatu tayyiba inafasiriwa hivyo, maneno mazuri. Inawezekana maneno mazuri baina ya mja na Mola wake, kama vile kumdhukuru Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Haya ni maneno mazuri eh? Lakini kadhalika fabikalimatin tayyiba, maneno mazuri ambayo utazungumza na wenzako. Na huu ndio muradi wa hadithi hii kuletwa katika mlango huu, fabikalimatin tayyiba, basi iwe ni kwa kuzungumza maneno mazuri. Unapozungumza na mwenzako, tayyib kalamaka, uwe unazungumza mazungumzo mazuri, maneno mazuri. Kwenye hadithi hii kuna faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo faida ni ile faida ambayo inanasibiana hadithi hii kuletwa katika mlango huu, alkalimatu tayyiba. Tunahimizwa katika tabia nzuri za Uislam na mambo ya adab yaliyofundishwa kwenye Uislam ni pamoja na mtu kuzungumza maneno mazuri. Na kama tulivyoeleza, maneno mazuri yamegawanyika sehemu kadhaa, lakini mazuri zaidi ni yale anayoyazungumza mtu katika kuwalingania wengine kwenye njia ya Allah. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Kwa hiyo al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar ni katika maneno mazuri. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni katazo la kudharau kheri, hata kama hiyo kheri itaonekana kuwa ni ndogo sana. Madamu ni kheri basi ifanye, hata kama itakuwa ni kawaida, ni ndogo mno. Sababu hapa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakati anataja mambo yanayomuokoa mtu na moto, akasema walau kutoa sadaka ya nusu tende. Taban nusu tende ni kitu kidogo mno, lakini madamu ni kheri hiyo, huenda hiyo nusu tende uliyoitoa sadaka hiyo tu ikawa ni sababu ya kukuokoa na moto. Lakini hapa tunapata funzo kwamba kheri hakika hutakiwi kuidharau, madamu unaweza kuifanya hata kama ndogo, ifal. Limadha? Kwa sababu Allah azza wa jalla ameficha radhi zake kwenye yale yanayomridhisha, yani katika mambo ya taa. Kwa hiyo huenda ukafanya taa ambayo unaiona ni ndogo, lakini ikawa ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Wa inna ar-rajula la yatakallamu bikalima min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'u Allahu biha ad-darajat, yani fil janna, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yani huenda mtu akazungumza neno ambalo wala hakujali wakati anazungumza, Lakini ni neno ambalo linamridhisha Allah azza wa jalla, ikawa ni sababu ya kupandishwa daraja za juu katika janna. Kwa hiyo mambo ya kheri hatutakiwi kuyadharau, yawe madogo yatakavyokuwa. Kadhalika maasiya na mambo mabaya hatutakiwi kuyadharau tukayafanya kwamba hili dogo tu hamna shida, wacha nifanye. Hapana, Allah azza wa jalla ameficha hasira zake katika yale aliyo yakataza. Aidan, miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, fadlu sadaqa umuman, ni fadhila na ubora wa kutoa sadaka kwa ujumla. Hakika ni miongoni mwa kheri kubwa sana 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 kutoa sadaka. Ndio maana kama tunavyosoma ndani ya Qur'an, katika mambo ambayo wale waliofanya taksir wataomba waongezewe muda pale muda wao wa maisha ya dunia unapokwisha, ili waje wayafanye, ni pamoja na kutoa sadaka. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akum minas salihin. Idhan kama Allah anakujalia wasaa wa kutoa sadaka walau bishai'in yasir, hata kwa kitu kidogo, yani tasaddaq. Siseme mimi na shilingi 100 bana, shilingi 100 yangu haiwezi kufanya kitu. Tasaddaq walau bishiqqi tamra. Yani ukipiga kwenye hii hisabu ya tende kwa bei tu za Tanzania, si tunaona kuna tende zinauzwa mpaka 1000, nyingine mpaka shilingi 500. Ala aqali kile kipakti kinachouzwa 500, nafikiri ukihesabu moja moja inawezekana kuna tende kama 5 hivi takriban ambayo unanunua shilingi 500. Kwa hiyo ukigawa, maana yake tende moja umenunua shilingi ngapi? Shilingi 100. Nusu ya tende maana yake ni kama vile umetoa sadaka ya shilingi 50. Hela ambayo hata ukiipoteza wakati unatembea huwezi ukashughulishwa. Yaani umetoka Ngulelo kule chini unakuja huku, umeingia kwenye geti unajipapasa, umepoteza shilingi 50. Utarudi kwamba unafuatilia umeiangusha wapi 50. Ukiuliza bana, kulikoni, mbona unahangaika? Hisia 50 yangu. Sio kwamba sio hela, ni hela, lakini katika hali ya kawaida mtu hajutii kupoteza kiasi hicho cha hela, na ndio kile kiasi ambacho hata ukiokota, yani shar'an unaruhusiwa kutumia, kwa sababu si kitu ambacho kinamshughulisha mtu kiasi ya kwamba utangaze, jamani, kuna hela imeokotwa, aliona hela yake aje anione, anieleze kaipoteza lini, ilikuwaje kuwaje, alafu hela yenyewe shilingi 50 tu. Kwa hiyo ukiangalia ni kiasi kidogo alichokiashiria Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini madamu ni kheri, hakika haifai kudharau kheri, kama tutakavyokuja kuona kwenye hadithi inayofuata. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: والكلمة الطيبة صدقة، متفق عليه. قال: هو بعض حديث تقدم بطوله. Hadithi ya pili katika mlango ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ambayo imeipokea Imam al-Bukhari na Muslim rahimahumullah katika sahihi zao, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wal kalimatu tayyiba, na neno zuri, sadaqa, ni sadaka. Tumeeleza alkalimatu tayyiba inawezekana ikawa adhkar, alkalimatu tayyiba al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, alkalimatu tayyiba maneno mazuri unayozungumza na mwenzako. Kwa hiyo kila neno zuri kwako inakuwa ni sadaqa, walkalimatu tayyiba sadaqa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kusema neno zuri ni sadaka, hii ni kuwahimiza Waislamu wanapozungumza wazungumze maneno mazuri, kwa sababu wanapozungumza maneno mazuri zaidi ya kuwa wanatengeneza mahusiano mazuri, lakini pia ni thawabu wanazipata mbele ya Allah azza wa jalla. Yani unaposema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, yani ni maneno mazuri, ni dhikr. Allah atakupenda kwa kuyasema haya, maana ni maneno ambayo anayapenda. Lakini fauka ya hapo Allah pia atakuandikia kwamba kuna kheri hiyo umefanya na utapata jaza yako mbele ya Allah azza wa jalla. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman. Kwa hiyo maneno mazuri zaidi ya kuwa yanatengeneza mahusiano mazuri, lakini kadhalika ni sababu ya kupata thawabu mbele ya Allah azza wa jalla.
Qala wa huwa ba'du hadithin taqaddama bitulihi, na hiki ni kipande cha hadithi ambayo ilishatangulia kwa urefu wake. Mnakumbuka hiki kipande kiko kwenye hadithi gani? Kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa. Hii hadithi tulisoma. Kullu sulama minan nas alayhi sadaqa, kila kiungo cha mtu anatakiwa akitolee sadaka. Bwana Mtume akataja baadhi ya sadaka, kufanya hivi sadaka, kufanya vile sadaka, akafikia kusema wal kalimatu tayyiba sadaqa. Kwa hiyo hadithi ilishatangulia kwenye baadhi ya milango bitulihi, kwa urefu wake. Ashahid ni kwamba katika hadithi hii tunahimizwa tuzungumze maneno mazuri, waqulu linnasi husna, semeni na watu yale yaliyo mazuri. Qala an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq, rawahu Muslim. Hadithi ya mwisho katika mlango huu ameipokea Muslim au al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kuniambia Mtume alayhi salatu wassalam, yani Mtume anamuhusia Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu, na huu ni wasia kwa umma wote kwa ujumla. La tahqiranna, asilani usidharau, min alma'rufi, katika wema, shay'an, chochote. Wa an-nakira fi siyaqi an-nahi tufidu al-umum, nakira shay'an fi siyaqi an-nahi la tahqiranna. Kwa hiyo la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, usidharau chochote katika wema, katika mambo mazuri usidharau chochote ukasema hiki sifanyi kwa sababu si kidogo tu, madamu ni wema ifala. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata huo wema ikiwa ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Biwajhin taliq bi maana biwajhin bashush, kwa uso wenye tabasamu, ndio maana ya taliq. Huu ni katika wema, na hakika ni wema ambao wala hauna gharama. Yani kutabasamu, jamani, unatakiwa utoe shilingi ngapi ili uweze kutabasamu? Kwa mfano ni bure tu, maamuzi yako kwamba hapa nanuna, hapa nakasirika, hapa na tabasamu. Kwa hiyo unapokutana na ndugu yako ukiwa unatabasamu, la shaka yani utamfariji, utamfanya ajiamini kuzungumza na wewe, kusalimiana na wewe. Lakini hebu badilisha picha, umekutana na ndugu yako umenuna, haja kufanya kitu eh? Anakuja, unakuja wewe umenuna tu hivi, yani hata kuanza kukusalimia inawezekana akaona atakuvuruga zaidi, wacha upite tu. Lakini unapokuwa na uso wa bashasha, mashallah, hata yule ambaye anakutana na wewe anahisi amekutana na mwenzake, anahisi ana uhuru wa kusema chochote. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kutabasamu alayhi salatu wassalam. Ni tabia njema katika tabia tulizofundishwa na Uislamu. Inawezekana wewe huna sadaka ya kutoa, huna msaada ambao unaweza ukamsaidia mwingine, kwa mfano hata tabasamu huna, labda kama mgonjwa, sababu inawezekana kuna baadhi ya maradhi, Allah tunusuru, mtu akiumwa inawezekana hawezi kutabasamu. Yani kama umefikia huko, Allah akuponye, lakini katika hali tu ya kawaida, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam kwenye uso wa mwenzako unapokutana naye, hakika hiyo ni sadaka. Ndio maana kama mnakumbuka, kuna maneno ya mshairi tuliwahi kuyasoma wakati tunazungumzia tabassum, bashashatu wajhi almar'i khairun min alqira fakayfa liman yuqri alqira wa huwa yadhaku. Bashashatu wajhi almar'i khairun min alqira, walqira huwa ta'amu ad-dhayf, fakayfa liman yuqri ad-dayfa au fakayfa liman yuqri alqira wa huwa yadhaku. Tabasamu ambalo unatabasamu unapokutana na mwenzako ni bora kuliko kumpa chakula. Ile kutabasam inamfurahisha mwenzako kuliko kumkirimu chakula. Qala fakaifa liman yuqri alqira wa huwa yadhhak, uzuri utakuwaje kwa yule ambaye anatabasam na chakula pia anakupa. Nurun Ala nur. Yani leo ukienda hoteli tu sehemu ambayo unalipa, wachilia mbali kukirimiwa, alafu yule mhudumu anakuhudumia huku kanuna, yani inawezekana hata chakula kile kikapoteza ladha. Qala babu istihbabi bayani al-kalami wa idahihi lilmukhatab wa takririhi liyufhama au liyafhama idha lam yafham au idha lam yufham illa bidhalik. Huu ni mlango wa 89, una hadithi mbili pekee. Babu istihbabi bayani alkalami wa idahihi lilmukhatab, mlango unaozungumzia kupendeza kubainisha maneno na kuyaweka wazi kwa yule unayesema naye, wa takririhi, na kuyakariri ikibidi, liyufhama, ili afahamike vizuri, Idha lam yufham illa bidhalik, ikiwa hayo maneno unayozungumza hayatafahamika isipokuwa kwa kukariri. Inapendeza, ni sunna unapozungumza uzungumze kwa namna ambayo unaeleweka, usitafune maneno, yabainishe yale unayoyasema kwa wale unaosema nao ili wakuelewe. Ni sunna hiyo, eh? Sawa sawa. Maana yake unapozungumza na watu, zungumza na watu ni kwa level yao. Lakini kadhalika maana nyingine inayoingia kwenye huu mlango, na huenda ndiyo iliyokusudiwa zaidi, unapozungumza na watu zungumza katika namna ambayo watakusikia kile unachokisema. Usitutafunie maneno, eh? Umefika mwisho tunasikia tu wala dhalin. Kana baadhi ya maimamu wakiingia kwenye salatu tarawih, zile expressi zao kwenye suratul Fatiha, utasikia mwanzo aya ya kwanza na wala dhalin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim wala dhalin. Ameitafuna suratul Fatiha yote. Huu ni mfano katika kusoma Qur'an, lakini hapa tunazungumza katika mazungumzo ya kawaida. Na taban hata kisomo cha Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anaposoma Qur'an yamuddu maddan. Bwana Mtume alikuwa hatafuni maneno kwenye kuisoma Qur'an, kila herufi inasikika. Alhamdulillahi rabbil alamin, anasikika kila herufi. Wengine sisi Allah tunusuru tunapo inawezekana kwa sababu Kiarabu sio chetu, lakini tunatakiwa tuendelee kufanya mazoezi zaidi, eh? Hata tunaposoma Qur'ani kuna herufi nyingi tunazitafuna. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Tunasomaga hivyo wengi, alhamdulillah. Inawezekana hata mimi ni miongoni mwao, kwa hiyo mlango huu unanihusu. Alhamdulillah, alhamdulillah ndio nini? Ni alhamdulillah. Lakini tunaanzia mbele kwa mbele, alhamdulillah, alhamdulillah. Ile ali inakuwa kama vile imeishia kwenye tumbo huku, inatakiwa isikike alhamdulillah, alhamdulillah, sio alhamdulillah. Kwa hiyo ni sunna kuyabainisha maneno na kuyaweka wazi kwa yule unayesema naye, wa takririhi, na kuyakariri ikibidi, liyufhama, ili yafahamike, idha lam yufham illa bidhalik, ikiwa hayatafahamika isipokuwa kwa kurudia na kukariri. Chini ya mlango kuna hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, qala an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha takallama bikalimatin a'adaha thalathan hatta tufhama anhu, wa idha ata ala qaumin fasallama alayhim sallama alayhim thalathan. Rawahu al-Bukhari. Hadithi anipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Anas ibn Malik. Kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana, alikuwa, as-sunnatu al-fi'liya, sunna ya kivitendo hii. Kana idha takallama, bwana Mtume alikuwa anapozungumza, bikalima, neno, aadaha thalathan, analikariri, analirudia mara tatu, hatta tufhama minhu, mpaka lifahamike kutoka kwake. Wa idha ata ala qaumin fasallama alayhim, na anapokwenda kwa watu akawasalimia, sallama alayhim thalathan, anawasalimia mara tatu. Tayib, tuje kwenye mazungumzo. Bwana Mtume alikuwa anaweza kukariri mpaka mara tatu, na inaonekana hiyo mara tatu ndio kikomo labda cha kukariri. Na hapa alikuwa anakariri mazungumzo pale ambapo labda anahisi hajafahamika au kuna baadhi Hawajamsikia au kuonyesha msisitizo. Lakini lengo ilikuwa ni kubainisha ili kile anachokisema kieleweke vyema. Na hii dhahiri yake ni kwamba kama atazungumza mara moja ataeleweka, hakuna haja ya kurudia. Lakini kama itakuwa kuna sehemu haijaeleweka, alikuwa anarudia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan alikuwa anaposalimia anasalimia mara tatu. Maana yake nini? Sio kwamba akifika sehemu asalamu alaykum, watu wanaitikia wa alaykum salam, alafu tena asalamu alaykum wa alaykum salam, asalamu alaykum wa alaykum salam. Sio maana yake hiyo. Wanasema wanachuoni katika kulisherehesha hili, wamelisherehesha kwa namna kadhaa, lakini namna ya kwanza wakasema ni ile hali ya kwamba amesalimia hajasikika, kwa hiyo anarudia salamu. Na hili linatokea, salamu alaikum, mtu hajakusikia unayemsalimia, rudia tena salamu alaikum, hajakusikia, rudia tena salamu alaikum. Kama ya tatu atakuwa hajasikia, inawezekana na matatizo ya masikio huyu, na kama hana matatizo ya masikio inawezekana ashaamua kwamba haitikii salamu yako. Maana kama utakariri mara tatu inawezekana ikawa ndio mwisho wa udhuru hapa. Kama imeshindikana khalas, umefika mwisho. Lakini wengine wakasema maana yake ni kwamba Bwana Mtume alikuwa anasalimia mara tatu pale anapokwenda kwa mtu. Salamu listidhan, salamu ya kwanza ni salamu ya kuomba ruhusa ya kuingia, kwa sababu ndivyo walivyokuwa wanaomba ruhusa hapo zamani, wanaomba kwa salamu. Salamu alaikum, ndio hodi hiyo. Salamu alaikum, anaulizwa nani? Anasema fulani. Niingie? Ingia. Anapoingia akikutana na wenye nyumba, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, Fa idha dakhaltum fasallimu ala anfusikum. Kwa hiyo anapoingia salamu alaikum, anasalimia. Salamu ya pili. Salamu ya tatu inda al-insiraf, wakati wanaagana pia anasalimia. Wakasema baadhi ya wanachuoni maana ya kusalimia mara tatu ni kwa mgawanyo huo. Taban hiyo ni maana sahihi, lakini inayokusudiwa zaidi ni kule kukariri, Kama ambavyo Alimamu Nawawi ameweka mlango kwa neno hilo wa takririhi, na kukariri kitu, liyufhama idha lam yufham illa bidhalik, ili kifahamike kama hakitafahamika isipokuwa kwa namna hiyo. Maana yake ni kwamba kama utaongea neno litafahamika, hakuna haja ya kurudia. Otherwise uwe unakusudia taakid, msisitizo. Ikiwa utatoa salamu na watu wataisikia wakakujibu, hakuna haja tena ya kukariri. Qala an Aisha radhiyallahu anha qalat kana kalamu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kalaman faslan yafhamuhu kullu man yasma'uhu, rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-Albani fi sahih Abi Dawud. Hadithi ya mwisho fi albab wa nakhtimu bihadha alhadith. Kwa leo tunakhitimisha na hadithi hii kwenye mlango huu. Hadithi imepokea al-Imam Abu Dawud alayhi rahmatullahi ta'ala, na ni hadithi sahihi. Inasimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana kalamu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalikuwa mazungumzo ya mtume anapozungumza, kalaman faslan ay bayinan wadihan, yalikuwa maneno yake yako wazi. Yafhamuhu kullu man yasma'uhu, anayaelewa kila anayeyasikia, madamu tu unajua hiyo lugha. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa anapozungumza hamezi maneno, hafichi maneno, kila neno linasikika. Na hii ni sehemu katika ufasaha aliyopewa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban watu tunatofautiana katika mazungumzo. Kuna yule ambaye kajaaliwa tu hivyo akizungumza kidogo anazungumza haraka haraka. Kuna mwingine anakugumizi maneno anayatafuna, na ili kuyapata anachukua pumzi ndefu. Lakini iwe itakavyokuwa, madamu mtume alikuwa hivi, hakika na wewe mzungumzaji, hasa addaia, mtu ambaye analingania watu katika njia ya Allah, maneno yake ni muhimu kufahamika zaidi kuliko maneno mengine. Kwa hiyo addaia, yule ambaye ana mapungufu, anatakiwa jitahidi kadri ya uwezo anapozungumza maneno yake yawe ni maneno yaliyo wazi, yanaeleweka, yanafahamika.
Pamoja na kuwa watu wanatofautiana katika maumbile kwenye kuzungumza, hilo lipo wala halipingiki. Na Allah Azza wa Jalla alimpa hili Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ili aeleweke, lakini kadhalika iwe ni funzo kwa maduat kwamba unapowalingania watu katika njia ya Allah Azza wa Jalla, zungumza maneno yenye kueleweka. Takallam bil kalami al fasli, zungumza maneno yaliyo bayana. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, zaidi ya kuwa alipewa bayan, lakini pia alipewa jawami'ul kalim. Alikuwa anapozungumza anasikika, anaeleweka, lakini kadhalika maneno anayoyazungumza maneno mafupi yenye maana pana, yenye maana ndefu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya mlango huu faida tunazozipata kwa mukhtasar ni kwamba mzungumzaji unapozungumza, zungumza maneno ya kueleweka. Kwa yule ambaye anazungumza haraka haraka, apunguze kidogo spidi ili watu wamuelewe vyema. Kwa yule ambaye akizungumza anameza baadhi ya maneno au baadhi ya herufi, ajaribu kuliepuka hilo, herufi zote zisikike, maneno yote yasikike. Lakini kadhalika ikibidi kukariri neno, alikuwa anafanya hivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni adab katika adabu za Uislamu. Yani Uislamu umetufundisha adabu mpaka kwenye mazungumzo, kwamba unapozungumza na mtu zungumza akuelewe, na kama hajakuelewa wala usipate tabu kulikariri neno ili ueleweke. Hii ikiwa ni katika mazungumzo ya kawaida, lakini pia tunapata funzo kwa wale ambao ni walimu, hasa walimu wa watoto wadogo ambao wanachelewa kushika labda tofauti na watu wazima. Na mtoto mdogo ukimeza neno labda hawezi kujiongeza. Kwa hiyo zungumza yale ambayo unataka kumfundisha ayasikie, wala usipate tabu kukariri mara moja, mara mbili, mara tatu. Lengo ni faida ifike, na kadhalika maneno yaeleweke. Lakini tunahitimisha na kitu ambacho tumekiashiria katika kubainisha maneno na mazungumzo, ni kuongea kwa lugha inayoeleweka na wale unaoongea nao, lakini kadhalika uangalie mustawa, level ya uelewa wao. Usiende ukatumezea madude huko magumgumu, alafu ukaje unazungumza na sisi tunakutolea tu macho. Kweli mwenyewe unatiririka mashairi magumu magumu, yani hatuyaelewi. Unatuletea maneno ya wanachuoni magumu, hutaki kufasiri. Umemaliza khutba, umemaliza muhadhara, tunasema fulani mashallah amekuja na nondo, sema tu hatujamuelewa. Alikuwa na madini si mchezo, anatiririka, lakini hatujamuelewa. Hayo yatakuwa sio madini, hayo ni majabali tu. Kwa hiyo inawezekana una vitu mashallah vya maana, lakini waangalie wale ambao unazungumza nao. Inawezekana kile unachokiona cha maana wewe kwao sio cha maana, level yao labda ni ya chini sana. Kwa hiyo katika maana ya kuzungumza maneno yaliyobayana yaliyo wazi ni kuzungumza kwa mustawa, kwa level ya wale ambao unazungumza nao kwa mujibu wa ufahamu wao. Hii ni adabu miongoni mwa adabu za Uislamu. Leo hapa tuwe tumefika tamati, insha Allah taala majlisi ijayo tutauanza mlango wa 90 min hadha alkitab. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.